Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Tayib, naingia salatu musafiri, swala ya msafiri. Si swali, kaifa yusalli almusafiru, vipi ataswali msafiri? Jimjab, yajuzu lilmusafiri, inafaa kwa msafiri, kasru salati dhuhuri, kuipunguza swala dhuhuri, wal asri na alasiri, wal isha inaisha, rakaataini, rakaa mbili mbili. Wayajuzu lahu, na inafaa kwake yeye msafiri, ayajma, kukusanya, adhuhura, swala dhuhuri, maa alasri, pamoja na alasiri, wal maghriba, na magharibi, maa al-isha, pamoja na isha, fi waqtin wahidi, kwenye wakati mmoja, taqdima, kwa kutanguliza, au taakhira, kwa kuchelewesha. Sheria hii imekuja kumrahisishia Muislamu ibada asiyo na uzito. Mtu asije akasema sikuswali, nilikuwa msafiri, nilikuwa safarini. Kama ulikuwa msafiri, basi sheria hii hapa kwamba kwanza unaruhusiwa kupunguza swala zote za raka nne nne, unapunguza raka mbili mbili. Kwa hivyo dhuhuri mbili, alasiri mbili, isha mbili. Magharibi haipunguzwi. Tena la pili, ukishapunguza unaruhusiwa kukusanya kwa wakati unaotaka mwenyewe katika nyakati hizi mbili. Ima takdima nini takdim? Takdima ni swala ya wakati wa mbele kuileta wakati wa kwanza. Kwa mfano, adhuhuri na alasiri, utaswali adhuhuri raka mbili, unatoa salamu hapo, halafu huswali sunna hapo, halafu unaswali swala ya alasiri, inaitwa takdima. Na vile vile magharibi, unaswali magharibi, unatoa salamu, unaswali isha, inaitwa takdima. Au taakhir, au kwa kuchelewesha. Maana ya kuchelewesha ni vipi? Ni kufika wakati wa dhuhuri ukaiwacha dhuhuri ukaja kuiswali wakati wa mbele. Unaacha dhuhuri mpaka alasiri pale unaswali dhuhuri halafu alasiri, ili mradi tu swala ya mwanzo ianze mwanzo na swala ya pili ifuatilie. Na vile vile magharibi, unaacha magharibi unakuja kuiswali wakati wa isha. Ama swala alfajiri pale haipunguzwi wala haicheleweshwi, wakati wake ndio ule ule. Sasa sherehe imekuja kumrahisisha Muislamu, imekuja kumrahisishia Muislamu kwa sababu wakati mwingine pengine unaanza safari yako saa 3 pale, inakuja kukutia swala dhuhuri katikati ya safari, bado hujafika unakokwenda na huna muda kusafiri, umebanwa, huna muda kuswali, umebanwa sana katika basi, katika treni, katika huna muda kuswali pale tafrani. Sheria inakuruhusu wewe utie nia ya kuiacha swala dhuhuri kuja kuiswali wakati wa alasiri na magharibi vile vile mpaka wakati wa isha, inaitwa jamu taakhiri. Au pengine bila shaka wakati wa dhuhuri umeingia, lakini wakati wa alasiri pale utakuwa una pilika nyingi sana, pengine umekwenda nje huko, safari, biashara, masomo, muda ule pale pengine itakuwa mitihani imeanza pale, huna muda wa kuswali alasiri. Kwa hivyo utaiswali dhuhuri, halafu utaiswali alasiri kabisa ili kuondoa huo mtafaruku huo. Inaitwa jamu taakhir hiyo. Taqdim, tayib, inaitwa taqdim. Ama swala asubuhi wakati wake huo mmoja tu. Na hii safari ambayo inatajwa hapa si safari ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kuhiji, safari ya kibiashara, safari ya masomo, si masafari ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama safari ya masafa yaliyotajwa na wanavyoni wanatuambia ni kilomita 85 kuendelea mbele, kilomita 85 kwenda mbele. Masafa unaoruhusiwa kupunguza swala na kukusanya swala ni masafa yanayofikiria hayo kilomita hizo hapo. Maana ya salati musafiri ni ipi? Nia ya swala musafiri hiya usalli fardha dhuhuri rak'ataini jamu taqdim au ta'khir qasran lillahi ta'ala, Allahu akbar. Yani kama unaswali kwa kutanguliza unasema usalli fardha dhuhuri rak'ataini jamu taqdim qasran lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kama wewe unaswali kwa kuchelewesha una usalli fardha dhuhuri rak'ataini jamu ta'khir qasran lillahi ta'ala, Allahu akbar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.